Tunapoanza mafundisho yetu ya siku ya leo, taomba kwanza tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na ile Roho, tende yaliyo mema, tupate daima na faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako jioni hii ya leo tukikushukuru kwa siku njema ambayo umetujalia. Tunajiweka katika mikono yako mitukufu, tukijiachilia kwako ili upate kutuongoza, utujalie hekima tunayohitaji ili neno lako linapoenda kuendelea kufunzwa kwetu pate kuingia katika mioyo yetu, na neno lako lipate kuwa mwanga katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaendelea na mafundisho yetu ya Biblia. Bado tuko katika kitabu cha Mwanzo. Tunajua umuhimu wa kitabu hiki cha Mwanzo. Hata tunapoendelea na vitabu vingine katika Biblia, tutaona kwamba mara kwa mara tutakuwa tunarudia katika kitabu cha Mwanzo, kwa maana ndicho kitabu ambacho ni msingi wa neno lake Mwenyezi Mungu. Ndiyo kitabu ambacho ni msingi katika maisha yetu kwa ujumla. Leo bado tunaendelea kuelezewa juu ya baba yetu wa imani Ibrahimu katika kutuongoza sisi kupitia kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alivyoitwa na Mungu na alivyoingia katika maagano yake na Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kujifunza umuhimu wake katika maisha yetu ya imani. Kwa hivyo ninamkaribisha brother ambaye atuendelesha somo letu la leo. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele na milele, amina. Wakati unapokutana na Mkristu mahali, ukitaka kujua huyu ni Mkristu ama ni Muislamu, kuna salamu zinatutambulisha katika kila dini. Kwa mfano, ukiingia kwa Waislamu lazima uwaambie salamu alaikum, ndipo wajue kwamba umewatambua. Na sisi kama Wakristu, ukiingia ukipata Mkristu kwa barabara, ukitaka kujitambulisha kwake, kitu cha kwanza unamsalimu tumsifu Yesu Kristo, anakuambia milele na milele amina. Kwa hivyo unajua ya kwamba mwenye unaongelesha munaelewana kiimani, ndiposa unajifungua kwake, unaendelea kuongea na yeye. Kwa nini nimeleta huo mfano hapa katika tunaposoma kitabu cha Mwanzo na tunasoma hadithi ya Abrahamu? Kitabu cha Mwanzo vile tulitangulia ndicho chanzo cha vitu vyote katika Biblia. Huwezi ukasoma kitabu chochote bila kurejeshwa katika kitabu cha Mwanzo. Mwalimu aliyenitangulia hapa aliongea mambo mingi na akatufunza maisha ya mteule wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu, na akachambua yale maneno mawili tuliyoyaacha akisema nenda na acha. Na tukaona Abrahamu alipoenda aliacha miungu yake, akaacha kazi yake, akaacha kila kitu alichokuwa anakipenda, na akafunga safari kwenda penye haelewi, Na penye anaenda kufanya hakuwa anaelewa. Na baadaye tunamuona huyo Abrahamu akifika pale anajenga madhabahu ya Mungu na anafanya kafara pale, kumaanisha ya kwamba ile miungu yake aliyokuwa anaabudu sasa ameiweka kando, ameanza maisha upya ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na ndio tunaona madhabahu katika kitabu cha Mwanzo inamaanisha ni mahali patakatifu, na ni kwamba wewe sasa umeteuliwa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya ukombozi. Kwa hivyo mwandishi wetu anatuambia kwamba bado Abrahamu anaendelea na ile shughuli ya ukombozi. Mungu bado anaendelea kutukomboa kutoka kwa maovu. Na ndio tukisoma aya 18 mstari wa kwanza hadi wa 33 tunaona mambo mingi yakitendeka katika maisha ya Abrahamu. Na hapo ndio tunaona vile watu walianza kutenda maovu. Hata baadaye tukaona Mungu anapotuma malaika wake kwa Abrahamu, bado wanaandama wale malaika wanataka kuwatendea maovu na wajui ya kwamba ni Mungu amewatuma. Inatufungulia ukurasa mpya, tunaona vile mji wa Sodomu na Gomora umejaa maovu. Umejaa maovu. Hata tunaona mkewe Abrahamu anajaribu kuambia ya kwamba niko na mabinti hapa wawili ambao hawajawahi jua mwanaume, wacha niwapee hao mabinti, muache hawa wageni. Lakini wale wanaume wote waliokuwa wamekuja kuzingira ule mlango wakawaambia, hatutaki, tunataka hawa viumbe wameingia hapa wawili ndio tunawahitaji. Wanadamu tunaona hapo wameingiwa na maovu mengi, na ndio Mungu sasa anatumia Abrahamu kwa kukomboa kile kisasi ambacho kimeingia na maovu. Unapotaja mji wa Sodom na Gomora, watu wengi katika kijiji, ukisikia kuna kijiji inaitwa Sodomu ama Gomora, hiyo kijiji lazima kuwe na maovu inayotendeka, ni maovu ambayo huwezi ukayalinganisha na mambo mengine. Kwa mfano, unapoenda bara, kuna watu wanapenda kufanya jokes wakikwambia wewe umetoka Mombasa, Mombasa wanaulinganisha na mji wa Sodoma na Gomora. Kwa nini? Unaporudi bara, mambo mingi tunayoyaona yakifanyika mjini hayatendeki bare. Lakini hapa katika kitabu tunayaonyeshwa yakionyeshwa wazi. Katika jumba la mtu ya mtumishi wa Mungu tunaona watu wameandamana, walikuwa wakiona mgeni yeyote mwanaume akiingia pale wanamfuata. Na wamefuata huyu, hawa wanaume wawili hawakuwa wanaelewa kama ni malaika wametumwa na Mungu, na bado wanaendelea kusisitiza, tunataka hao ndio tumekuja kuwaona. Katika hilo jambo ndio tunaelezwa nini tunaweza jifunza kutoka kwa Abrahamu, vile anaenda kukomboa watu wa Mungu kutoka maovu. Tunajua ya kwamba imani ya Abrahamu ilikuwa kuu na Mungu alikuwa amemwamini hata wakati Sara anapoonekana akijaribu kutetea wale malaika. Ni kuonyesha kwamba imani ya Sara na Abrahamu ilikuwa thabiti. Jambo la pili, tunaona ya kwamba alikuwa tayari kubadilika, kuacha kila kitu kizuri ili kufuata mapenzi ya Mungu. Na ndio tunaulizwa swali, je, mimi kama Mkristo nimeacha gani? Niko njia kuacha yale mazuri? Wakati mwingi kama mwanadamu, yale tunayoyafanya yanakuwa maovu ndio yanakuwa mazuri kwetu. Yale tunayofanya kuwa mazuri yanakuanga asilimia kidogo sana. Kwa mfano, tunakuanga na nia mbalimbali ambazo zinapingana na Injili au zinapingana na maadili ya kijamii. Tuko tayari kuacha ndiposa tuende kama vile Abrahamu aliacha. Tukirejea hapo nyuma, tunaona Abrahamu hapo mbeleni alikuwa anaabudu miungu mingine, na ndio maana ameitikia kuacha ile miungu akaenda kumtumikia Mungu ambaye ndiye amemuita na akamwambia aende nchi ambayo amemwandalia aende kukomboa kizazi chake. Jambo la tatu, tunaona ya kwamba Abrahamu alikuwa anapenda amani.
Na ndio tulionyeshwa wakati walikuwa na yule kijana akasema anataka kwenda kivyake, Abrahamu hakupinga, alimwacha akamwambia, wewe chukua sehemu yenye unayohitaji. Hakutaka ugomvi na hakutaka wagombane na mtu yeyote. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa mtu wa amani. Jambo la nne tunaona alikuwa mwenye huruma na tayari kusamehe. Alisamehe. Hakuwa mtu wa kulipiza kisasi, alikuwa anasamea. Jambo la nne tunaona ya kuwa ilikuwa wazi kabisa kuwa kuongoza uongozi wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu anataka aongoze. Na ndio tunaona wakati inafika Sara anapokufa anaenda kuomba makaburi, na aendi kuomba makaburi kwa fujo, anaomba kaburi kwa njia ya unyenyekevu. Na wale wanamwambia, we chukueni, unajua we ni mtu wetu, chukueni kaburi bila. Lakini kumbuka hapo mbeleni mwenye alikuwa anamuuzia ile shamba alitaja kiwango hiyo shamba inahitaji kuuzwa. Lakini Abrahamu ananyenyekea anasema, mimi nitakulipa ile ulisema. Je, katika maisha ya mwanadamu siku hizi, wakati mtu akiwa bwenyenye kama wakubwa wetu, ingekuwa ni wakati ule wa Abrahamu, wangeenda na kuchukua shamba kwa fujo na waseme ninataka kuzika bibi yangu hapa na ndio nimechagua na ndio nafanya. Hayo yote maovu tunayaona yakitendeka katika nchi yetu. Ni mahali kwingi tunaenda katika makaburi, unakuta watu wananyakua makaburi, wanachenga juu, wanafanya mabungo ya makaburi, lakini Abrahamu anaheshimu na anasema nataka sehemu ya kuzika watu wangu, na ndio maana alipewa sehemu ya kuzika bibi yake Sara. Hapo mbele tunaona, tukienda mbele tunaona bado Mungu amepanga kukomboa kizazi kile kiovu. Na ndiposa unaona Esau na Yakobo wanazaliwa, na wanaposaliwa wanatoka kwa tumbo wakiwa wameshikana mkono, ishara ya kuwa wanaingia katika ulimwengu wakiwa na shida. Tunaona ndugu anahusia ndugu yake urithi wa kuzaliwa wa kwanza kwa sahani ya maharagwe, na yule mwingine bado anadanganya baba yake, anampea baraka ya kuzaliwa wa kwanza. Lakini baada ya hayo yote tunaona hawaendi njia mzuri. Angalia Yakobo anaenda kuoa bibi, lakini anadanganywa na yeye si kipofu, anapewa mwenye akuwa aoe. Katika mila na desturi za mbeleni, msichana mkubwa angekuwa mdogo aolewe kabla mkubwa achaolewa. Kama ni kijana kwa familia, wale wanafuata mila, kijana mdogo hawezi oa kabla ya kijana mkubwa. Naye alikuwa amependa msichana mdogo, na familia lazima ingetimiza desturi na mandhari ya bare. Ndio maana akapewa msichana wa kwanza, yule alikuwa mdogo. Kufika nyumbani ndiye anaangalia nakuta kumbe nimedanganywa. Nakumbuka naye alikuwa amedanganya baba yake kwa sababu alikuwa ni kipofu. Kwa hiyo tunaona madanganyo si mazuri. Anaenda bado anaambiwa rudi pale ukafanye kazi. Na ndio anafanya kazi, tunaona kwa miaka 7 ndiposa aweze kupewa bibi yule aliyekuwa anataka. Na baadaye tunaona anatajirika na anatoka pale akiwa na mali. Baadaye tunaona anapata uzao wa watoto 12 ambao wanaitwa Israeli. Kabla apewe jina Israeli, tunaona anapigana vita usiku kucha. Na wakati anapofunguka macho anaona alikuwa anapigana na Mungu, na Mungu anampea jina la Israeli. Kumaanisha sasa ameanza ukombozi. Ndio maana tunaambiwa yale the 12 tribes of Israel walianzia kutoka uzao wa Yakobo. Kwa hiyo kama mimi na wewe kama Mkristo tunasoma nini katika hii maisha ya hiki kisasi cha Yakobo na Esau? Wakati mwingi tunaona wazazi wetu wanafanya makosa.
Unaona, mwenye aliambia kijana avae ngozi ya kondoo aende kwa baba na amubariki ni mama. Na mama alikuwa anajua ya kwamba ameenda kinyume na mila na desturi za wanao, na anatakia mtoto laana akiona. Kwa hivyo ni maovu yanayoendelea katika familia zetu hata wakati huu. Ni familia nyingi unaona watoto wanatekelezwa. Mama anasema huyu ndiye napenda, baba anasema huyu ndiye napenda. Mwisho unaona familia inawanyika katikati. Na watoto wanapotenda maovu tunasema huyu mtoto amelaaniwa. Kama angejua chenye anaambia mtoto afanye, ingekuwa inamletea rahana, angemwambia. Lakini anafanya akijua ya kwamba si vizuri. Na wakati alimwambia kijana alikataa, akasema mimi baba atachua, sio mimi. Mama akamtayarisha na akampea mbinu na kila kitu vile atajiweka mbele ya baba yake akubali ni yeye. Na kijana akasema mimi sijui kupika. Mama ndiye alienda akapika, akamletea, akamwambia pelekea baba, na akakula. Baadaye kijana akikuja anaambiwa imeisha. So katika familia nyingi sisi kama wamama tunaona kutoka kitabu cha kwanza pale Adam na Hawa, mwenye alileta akaingiza Adamu kwa shida ni Hawa. Angekuwa ametii, angeenda kwa nyoka, angekuwa maisha ingekuwa mazuri. Na baadaye tukiangalia historia vile inaendelea kukua, tunakuja tunakuta huyu mama naye bado anaendeleza kile kizazi cha uovu. Ni familia nyingi tunaona zikivunjika kwa namna hiyo. Mama akiona mtoto kama ni msichana amekuwa kwa kidogo, anamwambia matatu imekaa sawa, enda barabara uniletee leso. Na mwisho mwisho anachua huyu mtoto anapoenda kutafuta ile leso, mwisho anamletea nini kwa nyumba? Aidha akuje na chenesa ama akuche akupe kwanza mzigo wa kumlea ukimtoa nje na kumrudisha ndani, na ukae na uchungu maishani. Kwa hivyo sisi kama wazazi, kuna wakati tunawekea watoto wetu lahana. Kuna wakati tunaambia watoto wetu wanatenda maovu tukifikiria ya kwamba tunawaelekeza katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo ndio mwandishi anataka kutuonyesha katika huu maudhui ya kwamba wakati tunapofanya jambo, kwanza tuchunguze mila na desturi zetu zinatuambia nini. Tusiende kinyume na maagano ya mila zetu na desturi. Na tunachuanga katika familia, kijana akizaliwa wa kwanza ama msichana ndiye ako na haki ya kurithi urithi wa kuzaliwa. Lakini sasa kwa sababu mama anapenda huyu wa pili, anamwambia aende akarithi. Na ndio naona hata baada anapewa shida, hakuachwa aishi maisha mzuri. We hebu jiulize, anaenda na anataka kuoa huyu, anapewa hii. Ikuonyesha ile dhambi iliyotendwa bado inajirudia. Lakini Mungu anataka kutumia Abrahamu kwa kukomboa kizazi chake. Na ndio tunaona baada ya harusi ya Yakobo anaenda nyumbani na kutambua ya kwamba hakupewa mwenye aliyekuwa anamhitaji. Inambidi baada arudi. Lakini baadaye Mungu anamtumia. Tukisoma haya ya 32 mstari wa 27 hadi 28, tunaona vile alikuwa anapambana na Mungu asiyekuwa ya kwamba ni Mungu anapambana nayo. Tukienda haya ya 35 tusome ya 9 hadi ya 10, hapo ndipo tunaona Yakobo anakuja bado kujenga madhabahu. Mungu sasa anamtumia ajenge madhabahu. Anajenga madhabahu na kurudia tena katika na ya kuheshimu Bwana Mungu, na Mungu anafanya agano na Israeli. Israeli amepata ujumbe maalum kutoka kwa Mungu, na baada ya Yakobo kukutana na Mungu na kubadilisha jina kuwa Israeli, akawa mtu anayebadilika kabisa kutoka wakati huo na kuendelea. Anakuwa mtu ambaye tunaona katika maisha yake anaheshimu na unyovu wa maisha ya Yakobo. Yanaonyesha ya kwamba jinsi maisha ya Israeli kama taifa lilivyokuwa, because tunaona Israeli ndio ilikuwa taifa teule la Mwenyezi Mungu.
Anataka kutumia taifa lake la Israeli kuokoa kile kizazi ambacho kinapotea. Yaani shida zilipopata kuishi kama watu wa Agano la Kale, Mungu anamtumia Yakobo kukomboa kizazi chake. Na kutoka kwa Yakobo tunaona alikuja akapata kijana ambaye alikuwa anampendelea. Kwa hivyo angalia kizazi bado kuna kupendelea. Yakobo baada ya kupata kijana, naye kuna mtoto alimpendelea. Kumaanisha ile damu ya upendeleo bado iko. Na wakati unapopendelea, wakati alipopendelea huyu kijana wake anayeitwa Yosefu, bado unaona ndio familia nao inaungana pamoja. Wale vijana wengine wanasema huyu anapendelewa, lazima tumuondoe ndiposa tuweze kuishi sawa. Kama tutamuondoa bado tutaishi kwa ile maisha ya kuwa tunafinyiliwa. Kwa sababu huyu kijana alikuwa hata akiota ndoto, baba yake akiota ndoto anaweza itafsiri na amwambie inamaanisha nini. Na baba akaonyesha wazi ya kwamba anampendelea. Na wakati onyesha kwamba anampendelea, ndio unaona vijana ndugu zake wanachunga pamoja na wanaamua ya kumtoa. Lakini baada ya kumuua wanaamua wamtupe kwa shimo, lakini wanaona hapana, wacha tupewe kitu kidogo, wanamuuza. Na baadaye tunaona Yosefu sasa ndiye atakuja kuwa akomboa kizazi. Kwa hiyo tunaona baba yake alimpendelea, naye aliyekuwa analeta habari za ndugu zake kwa baba yao, ndoto zake ambazo alizozionyesha kwamba Yosefu atatumikiwa ndugu zake. Kwa hivyo tunaona tunapofanya mapendeleo hata katika uongozi, kuna ile mizizi tunapanda na kuna ile maovu tunapalilia. Mwandishi anatuambia ya kwamba mambo ya upendeleo yako na gharama yake, yako na gharama yake. Hata kama mtoto ni mwerevu kwa familia, ni mtiifu, anakusikia na unamwambia yeye anasema nitafanya. Kumbuka katika vitabu vya Injili kuna mahali Baba aliuliza vijana wawili, nani atakayeenda akafanye? Yule akasema mimi siendi, na baadaye akaenda akafanya. Mwenye aliambia baba ataenda hakufanya. Kwa hivyo kama sisi wa Kristo tunaambiwa ya kwamba tunapofanya upendeleo tunaleta maovu mingi katika familia zetu, hata kwa parokia, hata kwa mashirika. Mnaposema mimi napenda supiria fulani na hao wanapenda supiria fulani, wanawawa hiyo shirika inakuwa mara mbili. Katika parokia unaposema sisi ni grupu ya fata fulani, sisi ni grupu ya fata fulani, sisi ni grupu ya mwalimu fulani, sisi ni grupu ya sister fulani, sisi ni grupu ya brother fulani, unakuta mwisho mwisho mnawawa parokia. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mapendeleo si kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu. Tunapoleta mapendeleo tunawawa miradi yetu, tunaua familia, ndio tunaleta ugomvi, na baadaye ugomvi unaleta angamizo. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, ningewaomba tunapoendelea kusoma hiki kitabu cha Mwanzo, hasa tunaposikiza hii hadithi ya Yosefu, baadaye tunaona anaenda kuwa mkombozi, lakini hapa ameleta vita. Tunapopendelea kitu tunaambiwa ya kwamba si vizuri kupendelea. Hata kama unampenda, penda wote, na ule upendo unaonyesha kwa kila mtu, onyesha kwa kila mtu. Nikimalizia, unajua pale nyumbani kwetu, ukiwa umepita mtihani unaulizwa ulipita mtihani. Watu wanasema wewe unafanana baba yako kama umepita mtihani. Ukianguka mtihani, wewe unafanana nani? Unafanana mama. Ukiwa mtukutu unafanana nani? Unafanana watu wa mama yako, ndio naambiwa. Lakini ukifanya mazuri unafanana baba. Mbona tusilinganishe mama na mazuri naye na baba tumlinganishe na mabaya? Baba anapoanza kusumbuliwa kwa nyumba, tunataka tuwague samba, anasema mmeleta kisirani ya mama yenu. Kwa lugha ya kwetu wanaita Si kama itakuwa na kuisema inakuanga na uzito sana. Anakuambia onga nyoko, you look like your mom, kwa sababu umetenda mabaya. Kwa hivyo wamama tunahusishwa na maovu na upendelevu. Kwa hivyo mwandishi anajaribu kutuambia kama sisi wamama tusimame na msimamo, tuwe na usawa tunapofanya, tupeane haki. Na hata wapapa ndio wanaonyeshwa nao wawe watu wa haki. Kama Yakobo angekuwa anampendelea Yosefu, hatungeona hayo yote yakitendeka. Tungeona kizazi cha Israeli wale vijana 12 wakiendelea kuishi maisha ya raha na maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu amewapea kazi ya ukombozi. Kwa sababu ya muda, tutakapokutana tutaendelea mbele na kuona maisha ya Yosefu vile aliuzwa na vile anakuja kuwa kiongozi baadaye. Ningewacha na msemo mmoja ya kwamba tunaposoma kitabu cha Mwanzo kuanzia ya 18 ufike aya ya 35, tunaambiwa upendelevu si sawa, sote tuwe sawa, kwa sababu sote tu viumbe vya Mwenyezi Mungu na kila mmoja wetu ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika katekismu yetu tunaambiwa Mungu alituumba tumjue, tumtumikie, na ndiposa tuweze kuishi na yeye milele na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa yeye kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yakobo.